Mtazamaji, na sasa nataka nikupeleke moja kwa moja hadi katika kaunti ya Kwale ambapo mwanahabari mwenzangu Tobias Chanji yuko pale katika kampuni moja. Bila shaka tuzungumze naye. Chanji, iwapo nanipata, nafahamu kwamba uko katika kampuni ya Devic, sijui ni yapi yanajiri kutoka hapo.
Naam, shukrani wa kesho. Bila shaka tuko katika mtambo wa kuyeyusha na kutengeneza vyuma wa Devki ambao utakuwa unazinduliwa rasmi hii leo na Rais William Ruto. Kumbuka kuwa mtambo huu unafanya Kenya kuwa ndio kwanza au mtambo wenyewe ndio mkubwa katika Afrika Mashariki katika kuyeyusha na kutengeneza vyuma. Kumbuka kwani inaweza tengeneza vyuma tani milioni 1 kwa mwaka, ikizingatiwa kuwa labda idadi ya sasa ya vyuma ambavyo vinatumika katika taifa hili ni 300,000 pekee, na hii inachangia kuwa 50% ya vyuma vyote vinatengenezwa katika taifa la Kenya. Ni mtambo ambao vile vile uko katika ekari 168, na labda kabla afike Rais William Ruto, kwani kinachoendelea kwa sasa ni maombi yanayoendelea katika dini ya Hindu, na tuweza kuzungumza tu na baadhi ya wakazi wa eneo bunge la Kinango ambao walifika hapa kufuatilia uzinduzi huu. Kidogo nitaomba usimame, tuanze na majina yako mwanzo, utatueleza wewe ni nani, alafu hisia zako kuhusiana na shughuli ya leo.
Kiukweli shukrani sana kwa dhati, nimefika hapa asubuhi salama salmin. Kwa majina yangu najulikana kama Jumaa Chambeu Ndeka, mi ni mkazi wa hapa mtaani by the way. So kwa ufunguzi wa leo nimefurahi sana kwa sababu kuletwa kwa hii kampuni katika maeneo yetu huku imetusaidia sana kwa sisi vijana, kwa sababu kuna vijana mtaani wengi walikuwa jobless, kuna watu maybe wameshamaliza shule hawajaenda kozi yote, labda kwa sababu ya maisha, gharama maisha, kwa sababu maybe familia duni, unaona. So kutokana na hii tuseme mtambo wa Devic imetusaidia sana, kwa sababu utapata kuna kazi hata za kusafisha ambazo hahitaji maybe uo ulisomea wala nini wala nini, unaona. So kiukweli sisi kama wakazi hapa mtaani tunafurahi kwa hii kampuni yetu, ambapo in short tunaweza sema imetuchukua sisi vijana na kutoka mtaani hadi kujitambua kwamba kweli naweza nikafanya kazi hivi na hivi na nikajipanga kimaisha.
Sawa, shukrani. Acha nipate pia maoni ya mwenzako hapa kidogo.
Asante.
Utasimama alafu tuambie majina yako nani na hisia zako.
Mimi kwa majina naitwa Ibrahim Kamanza kutoka mimi mkazi wa hapa.
Ongea na sauti kidogo, ongea kama umepigwa dawa corona.
Kwa majina naitwa Ibrahim Kamanza, mimi ni mkazi wa hapa Samburu. Chenye tunashukuru ni kwamba tulipowekwa mtambo kuna vijana wengi walikuwa wako tu mitaani wanarandaranda hakuna kazi. Lakini sasa hii wengi wako hapa wanafanya kazi na wanajipatia kipato na kusaidia familia zao. Japokuwa mimi sijapata, lakini naamini kwamba kuna siku nami nitakuja nitapata. Yeah, oh, sawa sawa.
Sawa, shukran. Kidogo naweza kuzungumza na mama hapa tu mwisho. Mama kidogo simama tu naweze kuhoji kuhusiana na shughuli ya leo. Utasimama, sogea kidogo mbele. Majina yako nani? Ukitazama ile kamera na kuomba utazame kule na hiyo tabasamu pia. Majina yako nani?
Majina anaitwa Nchira Ndegwa toka Taro.
Naam. Tueleze kuhusu mtambo huu.
Ha?
Mtambo huu na hii shughuli ya leo unaonaje? Itasaidia vipi watu wa eneo bunge hili la Kinango?
Sawa. Si tuna furaha kwa sababu ya hii kampuni vile ilivyokuja. Najua vijana watawacha uizi, wataajiriwa, watapata majira, watafanya kazi, wataachana na mambo mengi ya vigogoni na kule viwandani, wataajiriwa. Mheshimiwa William Ruto akifungua, vijana wengi wataingia kazi, na tunafurahi sana. Au vijana wengi wachukuliwe wafanye kazi, waachane na mambo ya mtaani ya wizi nini. Wakiajiriwa, najua biashara pia zitapanuka, wenye vibanda watapata biashara. Kwa hivyo tuna raha siku ya leo, ni furaha kwa William Ruto kufika hapa. Kwa hiyo machache, Mungu abariki.
Shukran, lakini mwanzo pale kwa wizi. Siku njema. Naam, kama ulivyosikia ni hisia tu kutoka kwa wakazi wa eneo bunge la Kinango na waliofika hapa kushuhudia tu labda ufunguzi huu wa kiwanda hiki, wengi wakiwa kisema kuwa wanania kuwa wataweza kupata ajira katika sehemu hiyo. Kumbuka kuwa wale ambao wataajiriwa ni watu 2,500 na wengi wa wakazi wa eneo hili wanaangazia kuwa huenda wakakuwa miongoni mwa idadi hiyo. Kwako studio.
Naam, asante sana Tobias Chanji, bila shaka tuwatakia kila laheri, manake ni kweli kila mmoja yuataka apate ajira hiyo ili ajipatie.